Hello, hello, welcome to my channel again. Karibu sana katika channel yetu ya Baptiste254. Leo tunataka kujifunza kuhusu maumbo ya Kiswahili. Maumbo ya Kiswahili. So, keti, sikiza, ukiwa na swali tafadhali tukutane kwa comment section. Ask a question, we will give you. And you can also propose a certain content that you want us to make for you. We shall do so. Welcome to our lesson. So ni wakati wa kuzungumza Kiswahili. So karibu sana tuweze kuandamana pamoja tukaweze kujifunza maneno mawili matatu. Hapa tutaweza kujifunza aina ya maumbo. Tutajifunza aina ya maumbo tofauti tofauti, yale mnayojua na yale ambayo hamjui. So ndio maana tunayaita maumbo ya Kiswahili. So natafuta rangi ambayo nitakayotumia ili tuweze kuwasiliana vizuri, ukaweze kuyaona yale nitataja uweze kuyaona vizuri. So kwa hivyo kwangu ni kuanza kuzungumzia maumbo kwa ujumla. Ya kwanza itakuwa wimbi. Wimbi ni aina ya mstari ambao unatembea kama wimbi. Ya pili ni wana wa umbo moja ambalo linajulikana sana sana kwa watu wanaofanya hesabu, inaitwa trapezium. Trapezium hapa ina pande zake 1, 2, 3, 4 na kadhalika. So kwa hivyo tutaweza kuzungumzia hilo. Kuna nusu duara, pembe tatu au mraba, pembe tatu au mraba. Baada ya pembe tatu au mraba kuna pembe tatu pacha. Kwa mfano hapa na hapa. Sawa, inaitwa pembe tatu pacha. Alafu tuna pembe tatu sawa. Pembe tatu sawa ina pande tatu ambazo zote zinalingana ama zinatoshana. Kwa hivyo tunasonga mbele, kuna mraba. Mraba una pande nne ambazo zinazofanya nini? Zinazotoshana na zinafanana. Kuna mstatili. Mstatili ni aina ya umbo ambalo lina pande nne lakini zote hazifanyi nini? Hazitoshani. Kuna kipenyo. Kipenyo. Mstari tu, mstari kutoka hapa mpaka hapa unaitwa kipenyo. Alafu kuna kitovu au center. Ni hii sehemu ambayo ni nyeusi. Hii sehemu ambayo nyeusi ndio inaitwa center au kitovu. Baada ya hapo tuna mraba, mduara ama mzunguko. Alafu kuna nyota. Nyota nyinyi wote mnaijua, wewe mtoto mkubwa mnaijua. Alafu kuna zigizagi. Mstari huu ndio unaitwa zigizagi. Kuna mche mstatili. Tunazungumzia mche mstatili, alafu tuzungumzie tiara au kishada ama kite. Alafu tuna hiramu au piramidi. Hii ni piramidi. Unaona? So tumezungumzia hiramu au piramidi. Alafu tunao mstari. Tuna mstari unaitwa mshazari, mstari mshazari au mchinjo kati. Ni huu mstari ambao tunafanya nini? Tunazungumzia kutoka hapa mpaka hapa. Ndio mstari mshazari au mchinjo kati. Alafu baada hapo tuna mche duara, that's a cylinder. Alafu tuna mwezi. Huu ni mwezi mwandamo. Alafu tuna hori au umbo la mkate. Kwa hivyo hiyo nafikiri kila mtu anaielewa. Alafu baada hapa tuna moja inaitwa pia. Pia ni cone kwa kizungu. Alafu tuna duara dufu ama geli. Duara dufu au geli ni kama umbo kama la yai. Alafu tuna mstari Mstari surubu. Mstari surubu, it's a right angle, it's called a right na right angle. Alafu tuna kopa. Kopa ni kama aina ya heart. So asanteni sana kwa kutusikiliza na kuweza kuandamana nasi. Tunafika kikomo cha mazungumzo yetu. Zidi kusubscribe, remember to tell people about Baptiste254. Tujengane pamoja, tuweze kusaidiana na Mungu azidi kutubariki, tuzidi kusonga